Brother and sister, leo katika Madini Exclusive, acha nikudondoshee haya madini. Narudi nyuma kidogo, hapo zamani tulikuwa tunasikia neno chawa. Chawa ni kimdudu fulani hivi ambacho unakitafuta unakipata katika mazingira fulani hivi ya uchafu uchafu design, mona bana, aso mtu mwenye nywele ambazo hazieleweki. Kama Wahindi sana ni hiyo desturi wanayo. Of course nywele zao huwa au wadudu wanakuwa wanatawala sana chawa, lakini sasa hivi chawa imekuwa kama tabia ya watu ambao wapo mtaani, so wako special, wanamganda mtu fulani hivi kwa ajili ya maokoto. Kwa mfano tunamwona kama Mwijaku. Sasa hivi chawa yeye uchawa ameufanya kama ni kazi, the part of maisha yake, umeona bana. Pia tunamwona kama Baba Levo, umeona anaendesha maisha yake kwa kutumia uchawi. Ina maana watu wameufanya umekuwa international kwenye lugha sasa ya kufanya ya kumsifu mtu ama kukipamba kitu fulani ili kuingiza maokoto. Tunaona pia Chibaba naye umeona bana amesurvive, alikuwa ameruse lakini baadaye amepanda kwa kutumia uchawi. So hii tabia ya uchawi unatakiwa uwe mlopokaji mlopokaji fulani hivi, ukizungumza kitu, ukimganda mtu, kumsifu mtu ili na wewe mkono uende kinywani. Wewe ambao unanisikiliza sasa hivi hapa, tabia ya uchawa kwako wewe unaipokeaje? Au uko tayari kuwa chawa ili upate maokoto, au upo tayari kuwa chawa ili mazingira yako yaende? So kumbuka hii ni Madini Exclusive. I go by the name Smooth Young Capacity. Drop your comment, like, share kuhusiana na neno uchawa ama nini.